Bukoba.
Kilimo cha zao la nanasi wilayani Geita kimeanza kudorora baada ya kuondolewa kwa mamia ya wahamiaji haramu raia wa Burundi waliokuwa wakitumiwa na wenyeji kama nguvu kazi katika kilimo. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Geita Charles Washima amekiri kudorora kwa kilimo cha nanasi na kuishauri serikali kuweka utaratibu utakaorahisisha upatikanaji wa vibali vya muda vya kazi kwa raia wa Burundi ili kunusuru kilimo cha zao hilo. Amicus Butunga kutoka Geita ana taarifa zaidi.
Kijiji cha Igate kata ya Nzera ambacho ni maarufu kwa kilimo cha zao la nanasi wilayani Geita kinakabiliwa na ukosefu wa nguvu kazi kufuatia vijana walio wengi kuipa kisogo jembe la mkono na kukimbilia kwenye machimbo ya dhahabu. Hali hiyo imechangia kijiji hicho kuvutia wahamiaji haramu kutoka Burundi ambao wamekuwa wakitumiwa na wenyeji kama nguvu kazi kwenye mashamba ya nanasi. Idara ya uhamiaji mkoani Geita katika kukabiliana na ongezeko hilo la wahamiaji haramu imelazimika kukutana na wakazi wa Igate ili kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo.
Hawa kwetu tunawaita wahamiaji haramu, kwenu mnawaita pawatira, ambao ndio mmekuwa mkiwatumia zaidi katika shughuli zenu za kilimo. Je, mnao au hamna?
Wapo. Kwamba mgeni anayekuja kufanya kazi unayemwajiri kama ni shambani au kuchunga mifugo yako, hata ndani tu kumsaidia mama kupika, lazima awe na kibali kinachomruhusu kufanya hiyo kazi, na ni lazima awe na passport ya nchi yake.
Baadhi ya wakazi wa Igate nao wakapata fursa ya kueleza sababu ya kutumia wahamiaji haramu kwenye kilimo.
Angalia hata mchezo wa mpira umerudi nyuma kwa sababu ya uvivu wa Watanzania. Sasa leo unaposema kwamba ni mwajiri Mtanzania, Mtanzania tutakosana tu. Hatuwezi kuificha serikali yetu, lazima tuiambie ule ukweli. Tutakosana kwa sababu ya uvivu.
Wenyeji wa hapa wanapokuwa watu wazima hawakai katika mazingira haya, wanaondoka katika kwenda machimbo. Hata kama na kwe mtatufunga, mtatupeleka Rongambo, lakini bado mtatusaka, mtatukuta tunao tu.
Mtuwekee kidogo angalau kwa unafuu, mtupe masharti ya kuishi nao na kibali cha kuweza kuishi nao kwa muda tutakao kuwa nao.
Zaidi ya wahamiaji haramu 20 kutoka Burundi walikamatwa wiki iliyopita katika kijiji cha Igate wilayani Geita wakitumiwa na wenyeji kwenye mashamba ya nanasi.
Kusema ukweli, baada ya hii misako ambayo tunaendelea nayo sasa, ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya mashamba mengine ambayo hayana palizi nzuri. Kwa hiyo tumewakamata, wengine wamekimbia wamerudi kwao, na kilimo hiki kwa namna moja au nyingine kimedorora. Tutaishauri serikali tuone namna gani tutaweza kuaccommodate ili waweze kuwa wanaingia na kufanya kazi kihalali kulingana na sheria za nchi.
Amicus Butunga, TBC, Geita.